Wodat Tanzania, mambo vipi? Naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Bana, ni kila siku ya Mungu na kila siku ambavyo tunakuwa tunapewa pumzi, tunajitahidi kukuletea vitu ambavyo vinakuwa vimetrendi kupitia mitandao ya kijamii, au sio mda wangu wa thejinnaz? Na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo kwa sababu tuwe tunakwenda sawa siku zote. Mimi nakupenda sana mda wangu ambaye unaendelea kuwa hapo karibu na sisi kabisa. Naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Lakini leo kuna business battle, battle fulani la uhakika. Hebu tuiweke kwenye mizani yetu ya kila siku ngoma ya kwake Harmonize inaitwa Bakhresa. Wewe umeisikiliza, kama umepata nafasi ya kuisikiliza ngoma ya Bakhresa, unaweza ukaongea nini kuhusiana na ngoma ile pale? Na imani kabisa wewe ni mdau wa mziki, wewe una sikio zuri la kusikiliza mziki mzuri. Na vipi kuhusiana na message aliyoipeleka pale? Ni kweli kuna matajiri ambao wanapenda kujigamba na vitu kama hivyo ambao hawako kama Bakhresa. Wakati Bakhresa ana mawe marefu lakini hana tabia ya kujigamba gamba. Unadhani kwamba Harmonize kamlenga nani? Ni yule yule hasimu wake kwenye mchezo wa siku zote, kwamba yeye mashambulizi yake mengi amekuwa akimpelekea Diamond Platnumz. Unadhani akiendelea kumshambulia hapo ataweza kulifikiria soko la nje au ataendelea kumshambulia Diamond na kujisahau kuhusiana na kulitafuta soko zaidi? Mdau wangu wa thejinnaz, mimi ningependa tubato kuhusiana na hicho kitu hapo. Hebu niambie wewe, umeisikiliza ngoma, unaionaje? Umependa mstari upi kwenye ngoma ile pale ya